Mtazamaji wa Mashushu TV, tumekuja kutembelea tawi la Argentina ambapo tutakwenda kuwazungumza na wadau wa soka kutokea hapa katika tawi la Argentina lilipo Manzese. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edija. Usisahau sisi ni wafungaji wa Zusa TV kamera, tunakufungia kote pale ulipo. Tukazungumza na teacher ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Young African hapa Argentina, lakini pia tuzungumza na mashabiki wengine ambao wapo katika eneo hili la Argentina. Tukazungumza na teacher, usiondoke, baki nasi mwanzo mpaka mwisho. Teacher, heshima yako.
Salama za kazi.
Salama, sijui ya kwako.
Nashukuru, mnaendeleaje?
Tuko poa kabisa.
Karibuni sana Argentina. Sisi tupo kama Yanga. Karibuni sana.
Yanga wanakwenda, wanasafiri, wamesafiri jana juzi usiku sana kuelekea kule Ghana kupiga dhidi ya Medeama. Ukiangalia Medeama ambayo ina alama 3, lakini nyinyi Young African mna alama 1 tu katika msimamo wa kundi lenu. Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Unajua mchezo ni mchezo. Kwa sababu sisi sasa hivi tushakuwa kama tuna majeruhi. Alafu tunaenda kwa wakati mgumu kwa sababu tunakutana na timu ngumu. Tayari timu ishajikusanyia pointi 3, sisi hatuna pointi. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa na sisi tunazitafuta hizo pointi kama wao walivyozipata. Kwa hiyo tuna wasiwasi, tutacheza mpira kama kawaida na tuna uhakika kabisa kwa sababu timu yetu iko vizuri.
Timu ambayo nyinyi mwafunga bao 3 lakini wale walifanikiwa kupata magoli kwao goli 2-1. Unahisi Yanga ana kibarua kizito hapo mbele yake au amepata? Watu wengi wanasema Yanga ajikusanyie kwa Medeama alama, vinginevyo atatoka.
Mpira una hivyo. Mpira mtu ukipata nafasi unashinda. Hata Wydad alifungwa kwake, sio kama alikuwa hajui mpira, ni mmoja ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunapocheza popote tunaenda kutafuta ushindi. Kwa hiyo ikitokea tumemfunga kwake, ndo akili yetu na mbinu zetu tunavyoelekeza.
Kwa mkimfunga yeye ndo mtaendelea mbele.
Ya, na maana tunapata nguvu zaidi ya hapo.
Kweli.
Vizuri tu.
Mnapata alama huko?
Bila ubishi, kwa sababu sisi tumeenda kupambana.
Kwa kikosi kile.
Bila ubishi wowote yani, hata hapa umeona tumepambana, ilikuwa bahati yetu, lakini tulicheza mpira mwingi, watu wameona.
Zidi Al Ahly.
Bila ubishi wote, nadhani kama uliangalia ile mechi waliona watu mpira ulipochezwa.
Lakini tunasema mlipelekewa pumzi ya moto.
Katika mpira maneno kama hayo yapo. Kwenye mpira, kwa sababu sisi tunaishi na maadui na wapinzani. Sawa, kwa hiyo adui yako anapokuwa unaona unafanya vizuri hawezi kukubali kama unafanya vizuri, atakwambia umebahatisha. Hata tungeshinda ungesema tumewabahatisha. Kwa hiyo hii imetokea tu.
Kweli.
Mpira umeonekana, ball possession zimeonekana, vipindi vyote sisi tumeongoza.
Na sketi kipindi cha pili mliongezea, yani Al Ahly walikuwa na walicheza mbele huko nyinyi.
Al Ahly hawakuwa wametuzidi sisi. Unajua tunapocheza timu kubwa, manake pale timu zote ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa attention yake. Wao walikuja kama ugenini ku defense, sisi tuko nyumbani tunatafuta kushinda. Kwa hiyo ilitokea bahati mbaya wakatutangulia kupata goli, lakini kwa sababu na sisi tulikuwa tuna nia, tulisawazisha goli muda mfupi tu. Yeah.
Nasikia kwamba huku klabu bingwa lazima kwanza mkaribishwe msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtolewe kwanza, msiingie robo, ndio mje mzoee mashindano. Kwa upande wenu Young African?
Hayo ni maneno tu ya wadau, lakini mpira una hivyo. Unaweza ukaingia tu moja kwa moja ukafika umefika finali. Tuliingia finali shirikisho, kwani tulitolewa mara ngapi Mpira una utoto.
kule kwa watoto?
Mpira una utoto. Kwa sababu kama ungekuwa kuna utoto Wydad asingefungwa kwake. Ni timu kubwa.
Timu kubwa kama mlivyokuwa nyinyi.
Vizuri tu.
Mchezo wa Medeama ambao ndio utakao ushikilia nyinyi roho yenu kusema kwamba sisi tukipata hapa ndio tumefanikiwa, na kikosi chenu watu wengi wanawapa kwamba amsha kwamba nyinyi hapo ndio ambao mtashinda, lakini kwa kikosi kile cha Young African na kikosi cha Medeama ambacho kina historia nzuri kwa ukiangalia mchezo wa mwisho kukutana waliwafunga nyinyi na Medeama 2016, unadhani tena mnaweza kuvunja historia ile?
Yaani Medeama wajipange. Na wakikubali kufungwa kule basi hapa ndo watafungwa nyingi. Yaani wajipange. Kwa sababu wakikubali kufungwa kule hapa watafungwa nyingi. Na sisi nyumbani ndio tunacheza mpira mwingi kuliko hata ugenini. Lakini matokeo ugenini sisi tunayapata muda wote. Sababu tupo vizuri, timu yetu iko vizuri, vijana wanajituma kwa kweli.
Hafiz Konkoni pale mbele, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize kama mastriker wa Young African, lakini bado hawajaonyesha kile kiwango kama cha mastriker wengine ambao wamepita Young African. Unahisi kuna uhitaji wa striker pale katika dirisha dogo?
Hapana, kuna timu kubwa zina mastriker na wasipate nafasi ya kufunga. Hii inatokea tu kwenye mpira, kuna siku unakuwa umeenda vizuri, kuna siku unabadilika mpira. Kwa hiyo inatokea. Hata Ronaldo sio kila mechi anafunga na ni bonge la striker. Mpira upo hivyo, mpira siku yote inatokea nafasi unafunga, wewe umekosa basi. Lakini sisi tunaamini timu yetu iko vizuri.
Hamna uhitaji wa striker.
Hata kama atakuja striker ni wajibu wetu kusajili kwa sababu sisi ni klabu. Kwa klabu muda wote inatakiwa kusajili. Kwa hiyo tunapohitaji mabadiliko lazima tusajili. Hatuwezi kusema hawa sio mastriker. Hawa ndio wametufikisha hapa na hawa ndio wanaotoa mpaka sasa hivi tunaongoza ligi ni hawa hawa.
Kwa Yanga ile ambayo unaiona mnatoboa robo?
Yaani bila tabu, kama tunamfunga huyu, shughuli imeisha.
Mkimfunga shughuli imeisha.
Yaani imeisha, yani nje ndani anapasuka.
Mbona hajaminisha kiasi hicho?
Si ndio mpira ulivyo? Mpira sio mchezo wa kujificha kwa sababu mpira unachezwa kwa miguu. Mpira sio mchezo wa kujificha. Ukichanga karata zako vizuri unazitumia kote kote. Kwa sababu si historia za kuwafunga watu nje ndani tunazo. Hata kwenye ile kombo uliosema hela watoto tuliwafunga watu hivyo.
Mimi tena au maneno ya wadau.
Inategemea.
Mimi nimekufikishia kwa sababu maneno ya wadau huko
Sasa na mimi ndo nawaambia hao wadau kwamba mpira sio mchezo wa kujificha. Sisi tuliambiwa ile kombe la watoto lakini tuliwafunga watu nje ndani. Hata wale waliotufunga sisi, aliochukua kombe, alitufunga hapa, alitutoa kwa kanuni. Katufunga hapa na yeye kwake tumemfunga. Kwa hiyo tuligawana pointi. Kama ningekuwa ni ligi tunagawana pointi 3-3. Ila yeye alituzidi goli moja.
Tuzungumze na shabiki mwingine wa Young African ambaye bado yuko hapa. Kwa jina anaitwa nani na
Naitwa Guta Godfrey Edgar. Natokea Manzese hapa Argentina.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio, dam dam.
Dam dam. Yanga unaiona wapi Ijumaa dhidi ya Medeama?
Pointi 3.
Unachukua.
Pointi 3 muhimu tunazichukua.
Wewe. Kwa nini unajipa jeuri kiasi kwamba mimi lazima nishinde?
Sisi tunaiamini timu yetu. Timu yetu ina uwezo mkubwa. Kama tuna mtu pale anaitwa Aziki. Aziki ni mtu yaani nashindwa hata kumuelezea.
Wewe muelezee, mchambue Aziki vizuri sana.
Aziki ni mtu fundi, anajua mpira. Yaani mpira anaposhika Aziki huwa sina wasiwasi. Tuna mtu anaitwa Pacome, tuna mtu anaitwa Maxi. Hapo hatoki mtu. Au tunaenda kucheza nao kama watoto kwetu. Au tunaenda kuwafundisha mpira sisi.
Medeama mnaiona ni ngumu kiasi gani kwenu kwa sababu wamepata alama kwa wale ambao nyinyi mmewafunga?
Sisi tunaenda kule, tunaenda na attention kubwa, tunajua tunaenda kucheza na mtu mkubwa na sisi wenyewe ni wakubwa. So sisi hapa Tanzania tunaongoza ligi. Lakini ndio hivyo tunaenda nao kule, wenzetu wa pointi 3 si hatuna, na tunaenda kuzisaka kwao. Tunaenda kuzipata. Wao si walizipata kwa mtu mwingine na sisi ndio tunaenda kuzichukua kwao.
Hamuogopi?
Sisi hatuna wasiwasi.
Wewe. Mchambue Pacome kidogo, Pacome ambaye anapaka bleach anajua sana mpira.
Pacome ni fundi. Kwanza ule mtu akishika mpira huwa anaupaka mafuta. Wapo wapinzani wetu wana mtu wao wanamuita Chama. Wanamsifia sana Chama Chama, lakini Chama haingii ndani kwa Pacome.
Wewe Chama huyo ya Simba Sports asiingie kwa Pacome?
Chama huyo nani? Ana uwezo gani? Chama huyo Pacome, angalia mpira akiushika mpira kama ile mechi na Al Ahly. Yeye ndo yeye ametengeneza goli na yeye ndo aloshinda.
Kwenye msitu wa watu watano akafunga.
Yani yeye yule ni mtu fundi sana. Pacome ni mchezaji anajiweza. Sio kama wapinzani wetu hawana kitu chochote, bali ni maneno mengi.
Lakini watu wanakuambia robo washazoea.
Wao wamezoea robo, lakini sisi tunataka kwenda finali. Sisi tunaenda finali.
Finali ya nini nyinyi?
Finali klabu bingwa tunaenda. Sisi tulienda shirikisho finali. Na sasa tunataka klabu bingwa tuende finali. Wao wameshazoea kuisha robo. Na yani hatua hii hawaendi mbali, hata robo wenyewe hawafiki. Kwa awamu hii haendi mbali.
Wanakuambia wanaenda kumfunga Wydad kule, wakija huku wanamfunga tena nyumbani.
Wydad baba yao watamfungaje? Wydad baba yao hawezi kumfunga.
Wydad baba yao.
Sisi hapa sisi tuna uhakika na tunapoenda huko tunaenda kumfunga mtu na tunarudi hapa na pointi 3. Na akija huku tena anachapwa.
Wewe. Mbona hujiamini kiasi hicho chini ya kocha Gamondi au?
Gamondi ni master. Ushasikia master Gamondi? Gamondi tunamwamini. Na ndio atatufikisha mbali, tunaenda hadi finali.
Kwenye hii klabu bingwa.
Klabu
Kwa timu hizi ambazo unakutana nazo.
Timu kubwa tunaenda kukutana nazo, lakini Mungu yupo na tutapita.
Unajiamini?
Ndio sisi tunajiamini, sisi ni wana Yanga.
Wana Yanga hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo.
Tuzungumze kwa majirani zenu kidogo, Simba ambapo nao wamesafiri kumfuata kule Morocco kumfuata Wydad. Ukiangalia Wydad amepoteza michezo yote miwili, ana alama 0, lakini Wydad Simba wenyewe wana alama 2, wamedraw michezo yote miwili ambayo wameicheza. Unaona Simba na kibarua kigumu kiasi gani? Wapinzani wako kwenye ligi.
Yaani Kiufupi Simba wajipange sana. Kwa sababu Wydad kashatoka kufungwa mara mbili. Wydad kakaa chini kafikiria, kahamisha mechi kwenye uwanja wake alikuwa anautumia. Kwa maana kaenda kujipanga tena upya. Kwa hiyo Simba anapoenda awe makini. Wydad hatakubali tena apoteze mechi hii ya tatu mfululizo. Mechi za nyumbani zote apotee, sio kweli. Wydad ataenda kupambana na Simba, Simba angalie. Yaani asipoangalia anaweza karudi mkia ana.
Lakini ule uwanja ambao wamemishia mchezo Simba washauzoea, walicheza sio mechi gani, wakaja kucheza tena hapo timu ya taifa ikachezea kule, kwa wachezaji wake wengine baadhi walicheza kule. Unaona wanasema washaizoea ule uwanja.
Swala la kuzoea uwanja sio tatizo, usifunge au usifunge. Hata Simba uwanja wa Taifa kazoea, lakini juzi kapigwa 5. Na uwanja alifanywa hiyo karabati acheze mashindano ya kimataifa, lakini sisi tumeenda kumpigia 5 kwa uwanja ule ule. Kwa hiyo mpira hamna kuzoea uwanja, uwezo wako ndio unasababisha ushinde.
Alizoea akapigwa ngapi?
Kapigwa 5 na uwanja kauzoea. Yeah, mpira uko hivyo.
Unamuona wapi mtani wako, kwa sababu anakuambia wewe hauwezi kuingia robo, lakini yeye ndiye ambaye kashazoea na ataingia.
Unajua ukishaweka mazoea inafika kipindi unajisahau kwa sababu ushajua mimi hapa nitafika, nitafika. Lakini miaka inabadilika na siku zinaenda mbele. Na sisi tulipiga mahesabu hayo tutafika, tutafika. Kitu tumeingia kwenye makundi tunatafuta robo. Tukipita robo ujue finali tunafika.
Nyinyi hao.
Yeah.
Young Africa.
Hatuna ubishi.
Kwa nini jeuri? Yaani mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa Yanga wana jeuri ya kusema wanafika finali.
Kwanza tuna timu. Tuna timu, tunajituma na wachezaji wetu wanaonekana kabisa wanavyocheza mpira. Kocha wa Al Ahly aliongea hapa. Katika timu nimepata nazo changamoto, Yanga amenipa changamoto. Kwa maana ni timu imesifiwa tayari, ina uwezo. Tumefungwa goli dakika ya 3 tumerudisha goli. Hakuna klabu nyepesi kama hiyo kuifunga Al Ahly dakika ya 3 kuchomoa goli. Lakini sisi tulifanya hivyo.
Kocha anafanya mtego kwenu kusema nyinyi kikosi kizuri ili mlilemae?
Hapana. Kocha anajituma kwa sababu yeye ndo kazi yake. Hawezi kuweka matumaini kwa maneno. Yeye anataka afundishe naye atengeneze rekodi yake kama mwenzake alivyoondoka kaacha rekodi yake, basi naye anataka iwe hivyo.
Kocha
vizuri tu.
Kwa kikosi kile cha Simba kama kina siku hizi akifanyi vizuri sana, japokuwa imejitahidi tofauti na msimu uliopita. Alikuwa mechi ya kwanza alifungwa, mechi ya pili walifungwa, lakini mechi ya kwanza wamedraw na ya pili wamedraw msimu huu. Unaona wenyewe wanajivunia kwamba wameanza vizuri klabu bingwa kuliko nyinyi.
Simba wana mapungufu sio madogo.
Mengi.
Kwanza Wana mapungufu sio madogo.
yataje kidogo.
Kwanza Simba wana uvumilivu kwenye mpira. Simba wanahitaji matokeo kila mechi. Nyingine wanatakiwa warekebishe wachezaji. Sio kuwafokea, kuwashikia mawe, hiyo sio solution. Unakaa na wachezaji, tumefeli wapi, tunahangaika, tunafanya nini na nini, ndio mpira unavyokuwa. Sisi tulifungwa goli 3 ugenini. Tulikuja hapa tukatulia, tumecheza na timu kubwa kuliko hata ile tufunga sisi. Lakini siku ya siku tumetoka nayo sare. Ni kujipanga. Kwa hiyo bado ile sare tunaifanyia kazi. Kwa nini tena tumetoka sare na timu kubwa? Tunatafuta mtu mdogo tukamfunge, ndio huyu tumempata sasa hivi.
Medeama.
Bila ubishi anafungwa.
Mimi nafurahi tu bila ubishi anafungwa. Simba anaingia robo.
Simba atapapasa. Akifanikiwa kumpiga Wydad anaweza akapita, lakini akifeli pale atarudi nyumbani mapema. Hana tena timu nyingine ya kuifunga. Sababu Wydad ndio watu wanapochukulia point. Sasa kama atafungwa na Wydad ataenda wapi?
Sio Jwaneng Galaxy, kuna ASEC Mimosas.
Yaani hakuna watu wabaya kama watu weusi. Hao ni watu weusi. Waarabu wanaweza kujisahau kidogo kawafunga. Waarabu ukishafunga unatoa mchezoni. Hao watu weusi ni wabishi kwa sababu hizi nafasi kila mtu anaitaka. Nafasi ya robo kwa mtu mweusi analinga sana akiipata. Na ndio maana Simba kila siku anakuambia nimefika robo. Yaani kwa sababu kafika robo anaona kama ashachukua kombe. Kuna timu kubwa zimechukua makombe lakini hazina jeuri kama hiyo.
Simba kaingia robo kama kaingia,
yaani anasumbua ili jiji. Mimi nimefika robo. Sasa kuna watu wanataka kwenda finali.
Ndio nyinyi hapo hao.
Tena tumejiandaa.
Yanga hii yenye Max.
Yaani Max Nzengeli hana masiara kwenye mpira.
Lakini siku zile alifichwa kuonekana.
Mpira huwezi ukaperform siku zote, kuna siku mpira unakukataa. Mpira kama unavyoona njaa, leo itauma sana, kesho kidogo. Kwa hiyo uko na hivyo siku ile hakuwa vizuri.
Hakuwa vizuri.
Ya binadamu wote anaamka, kuna siku mwili unachoka, kuna siku unakuwa na nguvu. Kwa hiyo naye siku ndio ilikuwa vile hakuperform vizuri, lakini tunaamini Max yuko vizuri.
Atafanya jambo.
Anaweza kuleta maajabu mpaka watu wakashangaa.
Au ndio kama ile Max Day siku zile anatembea bao mbili.
Si ndio nasema kwenye mpira ipo hivyo. Kwenye mpira kuna siku utaamka hivi. Kwa hiyo tunaamini kabisa mechi hii hakucheza kwenye kiwango chake, lakini mechi inayokuja atajituma, tutafurahi. Naamini Watanzania sikio mapema tu wanafurahi.
Mtani wako anasafiri kuelekea kupiga dhidi ya Wydad. Unamwombea nini mtani wako? Maana ligi ya nyumbani umemzidi, upo kileleni, yeye ipo nafasi ya pili. Kwako wewe?
Mimi mtani namuombea ashinde, maana wote tunatoka taifa moja. Namuombea ashinde.
Malanga wa kwanza kumwombea mtani ashinde.
Mimi namuombea ashinde maana wote tunatoka taifa moja.
Lakini kwa sababu nakwambia wewe ya Simba ndio ambao wanawategemea katika kuipeperusha bendera, maana namuombea ashinde.
Mimi mtani, yani mimi naujua utani. Utani kuna utani ule, kuna wakati inabidi sasa umpe mwenzako nani, umpe moyo naye apate kufanikiwa.
Kwa hiyo mimi namwombea ashinde.
Kwa hiyo unampa moyo kumbe.
Mimi nampa moyo.
Ila kosa cha kushinda hana.
Sawa na kikosi gani wale? Wale wana kikosi wale.
Chama, Saido, Baleke, wewe uone.
Sasa wachezaji, sasa Saido mchezaji ule tayari babu kashazeeka ule.
Lakini si umeona mwaka jana akachukua kiatu bora cha mfungaji bora.
Yule amechukua, anachukua kwa fitina wao. Wao wakichukua kiatu ndo wanaona kama amechukua kombe, wakifika robo kelele kibao. So sisi tunaangalia tena hatuna namna, sisi tunabidi kuwashangaa, maana tunawashangaa.
Kwa mtani hatoboi.
Hatoboi.
Kwenye kundi lake.
Hatoboi, mapema tu anarudi.
Wewe?
Mapema.
Mbona hujiaminisha kiasi hicho?
Mimi kwa sababu najiamini kwenye timu yangu. Timu yangu mimi na hakika finali tunaingia. Finali tunafika.
Kwa hiyo hawa wapinzani wako Simba?
Kwanza kikosi gani alichokuwa nacho mpaka
Simba nimekutajia kuna Kapombe, kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala, nyuma kule kuna Inonga, Shemaloni, kuna Kanuti, Saido, Chama, pale golini kuna Salim, kuna Haji Manula.
Manula. Kwanza unapomtaja Manula nakumbuka tano. Nakumbuka tano ndio.
Kwa nini?
Kwanza Manula ne kipa ule, kipa ule.
Tanzania wani ule?
Tanzania wani wapi ule? Wamempa tu kwa ajili au wana Simba, si unajua wana Simba tena Hawana jambo dogo.
hawana jambo dogo.
Ndio hivyo. Na yule mzaliwa hapa ndo kapewa Tanzania wani.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naambia yani waiombee timu yao. Maana yani waiombee sio kwa uwezo wa kikosi chao, lakini yani dua zao ndo zitafanya kazi. Lakini sio kama wao kikosi chao ndo wakiamini kwamba ndo watafika hata hiyo watu wa makundi yani mimi hata
Hata kuongea una
cha kuongea sina.
Unawaambia nini watani wako? Maana ukiangalia wanaenda kucheza kule, mechi ni ngumu. Neno moja la faraja au la uchungu.
Unajua mpira ni kama mchezo wa karata. Karata inakuwa imefunikwa chini, kwa hiyo utakayolamba ujue ndio ulioipata wewe. Kwa hiyo siwezi kusema kuwabeza kwamba hawezi kufanya lolote kwa sababu huu ni mpira. Ila kwa timu yao ilivyo, waongeze juhudi sana za dua, sio uwezo.
Wana kocha mpya tena, kocha ambaye ana profile kubwa sana.
Hata huyo aliondoka hakuwa wa zamani, alikuwa mpya na walihesabu mechi akasema ana mechi ngapi hajafungwa, lakini siku ya siku aliondoka kwa mechi moja tu ya Yanga. Kwa hiyo kocha sio tatizo. Uwezo ndio unamwacha kocha anabaki. Lakini unaweza ukawa mpya ukafungwa mpaka wanakuchukia. Alikaa huyu kocha hajafungwa wa Simba, lakini ilifika kipindi Yeah, lakini siku moja tu alionekana hafai.
mechi 29 hajafungwa.
Na mawe walimshikia hawa wa Simba. Kwa hiyo Simba ni watu ambao wanataka starehe bila kuangalia timu yao. Wana wachezaji wenye majina. Walikuwa wazuri kipindi hicho. Unajua nafika kipindi inabidi wachezaji wakatae. Lakini sasa wao wakishaona huyu mtu anaitwa Chama, basi wao wanataka awe Chama mpaka aje kuwa bisi. Mpira upo hivyo.
Anataka niwe nini?
Kwa sababu kashakuwa Chama, sasa unataka aje kuwa bisi. Uwezo umeshaisha, achana naye, tafuta mtu mwingine. Chama wapo wengi katika Tanzania au katika Afrika. Unachukua huyu, unaweka huyu, unatoa huyu.
Ndani nasikia dirisha dogo Chama anasepa, kuna Saido wanaondoka.
Hiyo ni mipango yao kwa sababu hawa kila mwaka wanasemaga hivyo hivyo. Yanga akiwatisha kidogo tunamchukua fulani, wao wanamzuia. Kumbe Yanga wanawadanganya wale kwa pamoja wale wachezaji wabaki pale. Kila mwaka sisi tunaongopea mara Chama sio hivi, mara wao wenyewe wanasema sio Chama anakunywa maziwa Chalinze. Sisi tunawaambia hayo maneno tu. Sisi hatuna mpango na Chama, hayo ni maneno yenu. Sisi tuna wachezaji wengi tunawahitaji, na tukimtaka mchezaji hatuna mchezaji tunamshindwa.
Maana nasikia kila mwaka ndio mnaongoza kwa za kumsajili.
Yaani sisi kwenye usajili, sisi tuseme mchezaji gani tunaweza tukamtaka hapa Tanzania au Afrika hii tukamkosa.
Kama Chama.
Tuna viongozi. Chama hana uwezo sasa hivi wa kucheza, ilikuwa kipindi hicho. Sasa hivi uwezo wa kucheza Yanga hana. Yanga tunahitaji vijana wadogo.
Watoto beach.
Bila ubishi, yani vijana wanajituma. Kuna vijana pale kina Kibwana mpaka sasa hivi wanakaa benchi, maana wanaona kuna vijana wenzao wana damu changa kweli kweli, hawaelewi.
Alisema kuna kazi kazini kwangu.
Kwa sababu gani unajua alisema hivyo? Kwa hiyo kaona kabisa huyu mtu kaja kivingine. Yeye alipokuwa anakuja huyu mtu kabadilika mara mbili yake. Kwa hiyo lazima akili, na mchezaji kama yule ndo mzuri, anatoa fair kwamba jamani, kwenye kazi yangu kuna kazi. Ndio mpira uko hivyo, unabidi unafika kipindi umkubali mwenzio. Sasa Simba wanacheza mpira kwa maneno kwamba Chama tuwezi kumwacha, Chama hivi, siku timu ikiharibu wanamtembelea na mawe huyo huyo Chama. Timu ikishinda Chama ndo katoa goli, Chama sio kwa nini? Mpira upo, mchezaji mpe moyo.
Lakini Chama ndo kama roho ya Simba kwa sasa hivi.
Sasa ndio hiyo, sasa wavumilie na mawe ya nini kama ndolo yao ndio hiyo? Kwa nini watembee na mawe? Kwa nini wamsubirie Chama? Kwa nini waseme Chama hafai, kacheza chini ya kiwango? Ndio yale nilikuwa naongea mimi kwamba mpira una siku unaweza ukaamka vibaya, na siku ile Chama aliamka vibaya.
Mbona juzi kacheza vizuri hawajamshikia mawe. Timu imesuluhu.
Maua wanamsifia.
Kwa hiyo ndo mpira uko hivyo. Mpira unaona kama binadamu unapoamka usingizini, utaamka na uchovu, utapiga miayo, baada ya siku utakaa sawa, utaenda kufanya shughuli zako. Ndio iko hivyo.
Ah, shukrani sana. Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa tawi la Argentina ambapo tumezungumza na mashabiki wa Young African kurejea katika mchezo dhidi ya Medeama. Mimi jina langu ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Shukrani sana.